Mtazamaji, siku chache tu baada ya KTN kuangazia kisa cha Kibitany Rotich, mvulana mwenye umri wa miaka 22 aliyekuwa ametengwa na jamii na baada ya kukumbwa na unyanyapaa kwa kuwa na ulemavu, hatimaye sasa kijana huyo amepata msaada. Siku ya Jumatatu, bodi ya kitaifa inayoshughulikia watu walio na ulemavu nchini iliwasili katika makao ya kijana huyo na kuweza kumfikisha hospitali kwa matibabu baada ya kuishi na ulemavu wa miguu ambayo ilikuwa imelemazwa na funza kwa muda wa miaka 12. Hii hapa taarifa kamili kutoka sehemu ya Baringo.
Baada ya kuugua na kuteseka kwa muda wa miaka 12 bila matibabu, hatimaye Kibitany Rotich amepata ufadhili. Ni siku ya 4 sasa tangu alipofikishwa katika hospitali kuu ya kaunti ya Baringo, eneo la Kabarnet, kupata matibabu. Masaibu yanayomsibu ni ya kutamausha.
Jigger infestation is a problem. Two, he has a problem with nutrition.
Wazaziwe akiwemo mamaye Eunice Tungo wanadai kukumbwa na uchochole, ndiposa hawakuweza kumtafutia matibabu mwana wao na kulazimika kumfungia nyumbani kwao eneo la Kipsaraman, kaunti ya Baringo.
Mtoto wangu nalala chini bila hata nguo, bila hata mleketi. Sasa sai mtoto nakula kabisa.
Na baada ya KTN na gazeti la The Standard kuangazia masaibu ya mvulana huyu, Baraza la Kitaifa linaloshughulikia ulemavu limefika kutoa ufadhili wa matibabu.
So we think in a week's time you'll be ready to go home. And our appeal to society, our appeal to well-wishers, our appeal to the community back at home is to help us resettle this young man.
Unafurahi kwa sababu umeletwa mpaka daktari nasika.
Baraza hilo vile vile limedokeza kuwa tayari limemwandikisha mvulana huyo kuwa mmoja wa walemavu nchini na litatoa ufadhili kwake ipasavyo. Kamchemenza, KTN Leo, kaunti ya Baringo.